Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya ukame, hebu sasa tuangazie maswala ya usalama ambapo wakazi wa Laikipia Kaskazini wameshtumu serikali kwa kutelekeza zoezi la kunyang'anya silaha kwa upande mmoja, wakisema walikabidhi bunduki zao huku majambazi wakiendelea kubaki na silaha na kuwatisha wananchi. Kauli hizi zinajiri wakati shule tano zikiwemo ama zikiwa bado zimefungwa kwa wiki ya pili mfululizo kutokana na hali ya ukosefu wa usalama. Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen ametembelea eneo hilo leo na ametangaza kuwa operesheni ya kiusalama na zoezi la kunyang'anya silaha litaanza ndani ya saa 48. Kufikia sasa ni kwamba zaidi ya mifugo 1,000 wameibwa huku wakazi watatu wakisalia kuuguza majeraha.
Lala kwa muda mrefu, na hatujalala kwa sababu jirani yetu ambao wanazungumza lugha kama yangu wanatukataza amani.
Karibu tuseme ya kwamba Laikipia North kuna serikali nyingine tofauti, sio serikali ambayo iko pande ya Isiolo ama mahali ingine popote. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu watu wanatufukuza na bunduki haramu na sisi tunakatazwa kuwa.
Ni vibaya tukue na kifaru ambayo inaenda kilomita 5 ambayo mafuta inaisha. Ile mbuzi ilikuwa inafuata, inaenda na inapotea. Tunakushukuru kwa sababu hii mambo ilipoanza umeanza kututumia drones kwa hizi kambi zetu. Sasa tunaomba uconnect hizi kambi zetu ikuwe na charging systems ama ikuwe na stima so that ikianza hizo drones iweze kutusaidia.
Wakati bunduki yetu inachukuliwa, tunajua mahali tungefisha bunduki, muende hapa mzunguke, tubaki na bunduki. Lakini tukaamua si tutapeana bunduki yetu. Wale wengine wakajifanya wajanja, wanapeana ile mzee, wanabaki na ile mpya.
Na waziri, kama watoto hawataenda shule, will be producing more bandits day in day out. Na mashule tumejenga hapa yote, watu watoke, watoto wapate haki yao. Ya pili, waziri, ukiangalia hii jamii leo imekaa hapa, shule tano imefungwa, watoto hawasomi. Juzi tulisika wa vijana askari wetu wa NPR wale waliuawa na bandits.
Sisi tutakuja hapa, hiyo jambazi yote na hiyo bunduki wako nazo na hiyo ng'ombe wameficha kule, hakuna ile tutabakisha huko. Maana sisi tuko na support yenu na nyinyi mtuunge mkono. Tutakuja sisi wote hapa kama vile waziri wetu amesema, tutalete vifaa zetu hapa. Mtu asianze kulia, ule yako kwa hiyo rososi huko, ule yako kwa hiyo mlima ingine, hiyo anafichana mahali hiyo ingine, hapana lia kama sisi tunafika hapo.
Kama wewe uko kwa hiyo Mukogodo Forest na unajua kwamba we ni mpenda amani, uko na bunduki, urudishe chini ya masaa 8 yenye iko mbele, kwa sababu yenye itafuata, nyinyi wote ambao mnajificha pale na mifuko ya wananchi mtavaminiwa na serikali, na kwamba operation itaanza officially katika sehemu hiyo.